Ndugu wa Tanzania, usafiri wa njia ya maji ni usafiri muhimu sana katika maendeleo ya mwanadamu, hasa kwa wanaoishi kuzunguka aidha ziwa au bahari. Sasa kwenye hii kanda ya Ziwa Victoria, tangu uhuru serikali ilifanya juhudi ikajenga meli karibu 15. Sasa baadaye hii kampuni ya huduma za meli ilitetereka na meli zote zikawa zimeharibika. Sasa serikali ya awamu ya tano imeliona kwamba kwa kweli watu wa kanda hii wanahitaji kufanya shughuli za kiuchumi na waweze kupata maendeleo ya haraka. Kwa hiyo ilitenga pesa kuanzia baada ya kuingia madarakani 2015 ikatenga pesa shilingi bilioni 152 zifanye vitu vikubwa vinne. Moja, ikarabati meli mbili, moja ambayo iko nyuma yangu hapa MV Victoria, halafu karabati pia meli ya MV Butiama, halafu kujenga cherezo. Cherezo ni kitanda ambacho huwa tunajengea meli mpya au kufanya meli matengenezo. Kwa hiyo imejengwa cherezo pale Mwanza na meli mpya ambayo ni kubwa kuliko zote ambayo itabeba abiria 1200 na mizigo tani 400 inajengwa, ambayo imekamilika kwa 70%. Kwa hiyo baada ya kusimama kwa takriban miaka 8, wananchi wa Bukoba walikosa hii huduma ya meli. Kwa hiyo leo ndio imekuja kwa mara ya kwanza baada ya kuwa haifanyi huduma hizo kwa kipindi kirefu. Nafikiri nyinyi mmewaona kwa wananchi wa Bukoba kwa kweli maisha yao, biashara zao, kwa sababu Bukoba na Mwanza wana mahusiano makubwa sana yale ya kifamilia, lakini vile ya kibiashara. Kwa mfano, wakati meli ilikuwa haifanyi huduma, kusafirisha tani moja ya ndizi kwenda Mwanza kwa njia ya barabara ilikuwa inagharimu karibu shilingi 100,000 kwa tani moja. Lakini ujio wa meli hii tani moja watasafirisha kwa shilingi 27,000. Kwa utaona namna ambavyo kwa mfano kama bei ya tani kule Mwanza ni ile ile, ulisafirisha kwa shilingi 100,000, leo unasafirisha kwa shilingi 27,000. Ni faida kiasi gani ambayo wananchi anaipata? Lakini vile vile huu usafiri, kwa sababu ukiangalia mtu anaweza akafanya shughuli zake za mchana kutwa, halafu usiku akasafiri na mizigo yake. Kwa mfano kama mtu amekuja kununua mzigo huku, anaukusanya ule mzigo, baada ya hapo anaupakia kwenye meli, usiku anasafiri, akifika Mwanza anza akauza, akamaliza, na jioni akarudi, usiku ule akarudi. Kwa hiyo ninachowataka tu kwamba wananchi ambao wanazunguka hili ziwa Victoria waweze kutumia fursa hii ambayo serikali imewafanyia kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi na waweze kujiletea maendeleo.
Asante sana. La kuambia wanabukoba hasa wale ambao wamekuwa wakisafirisha. Tunaambiwa sasa hivi unaweza ukasafirisha mzigo kutoka sehemu yoyote, ukapita kwenye bandari, ukapita kwenye reli, ukaunganisha kwenye meli. La kuambia hasa kuhusiana na unafuu ambao unapatikana hapa.
Kwa mfano katika kipindi hiki cha miaka karibu 10, kwanza mwanzo kuna usafiri wa barabara peke yake, serikali ikajenga kiwanja cha Bukoba kikawekewa lami, ndege zinakuja. Kwa wakawa na usafiri wa barabara, wakawa na usafiri kwa njia ya ndege, na sasa usafiri wa njia ya maji umerudi. Kwa hiyo ni rahisi mtu kupanga kwamba kwa namna ya shughuli unayo, je, nitumie njia ipi ya usafiri? Ninachowaomba tu ni kwamba kwa vyombo kama meli hii ambayo kwa wachache ambao wameiona, mwanzo ilikuwa na mabenchi ya kukalia hasa kwa ile daraja la kawaida. Sasa hivi tumeweka viti kama vya kwenye ndege. Basi waitumie, waitunze, watunze vifaa vyote vilivyomo ndani, kwenye vyoo, kwenye mabafu kumefungwa vifaa vya kisasa kabisa ambavyo tukivitumia vizuri tutaweza kusafiri kwa raha mstarehe, tukaweza kufanya biashara zetu, tukasafiri tukatimiza majukumu yetu mbalimbali ya kimaisha. Kwa mfano asubuhi tumeona yamekuja magari yameshuka hapa. Yote hiyo huyu mtu badala ya kuliendesha ile gari kutoka Mwanza mpaka hapa, unalipakia na wewe unapanda kwenye meli, unalala vizuri, unafika unashusha gari lako liko salama, unaendelea na shughuli. Hayo ndiyo maendeleo.
Asante sana.
Asante.
Asante sana Profesa. Tukumbushe jina lako?
Ni Zakaria Mganilwa, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya huduma za meli na ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji.
Zakaria Mganilwa ni mwenyekiti wa bodi ya Marine Service. Asante sana. Asante sana.
Amin.
Asante sana. Haya, asante sana Profesa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.